Right, let us relook on our top story where the political wars facing Deputy President Rigathi Gachagua took a different turn Monday with the Tana River Senator Danson Mungatana filing a censure motion against the number 2 in command. This has elicited different reactions across the country. Our reporter Clement Masombo is engaging residents in Nyeri and now joins us live. Clement, perhaps you can tell us what the residents are saying about this motion.
Mlima lazima iungane.
Well, good afternoon to you, Grace. Indeed, the talk about impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua from office has elicited reactions from leaders and the residents. And right here in Nyeri town, I want to engage some of the residents to get what they think about the whole conversation that is ongoing, politically speaking, in the country. Tuanze na tueleze unaitwa nani na maoni yako ni gani kuhusiana na huu mjadala kuhusu kutolewa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ofisini.
Okay, kwa majina naitwa Moffat Kariuki, mfanyabiashara hapa Nyeri town na mkazi wa hapa Nyeri. Kitu ya kwanza, hii story ya kuimpeach deputy president, kitu ya kwanza haitubambi. Kwa nini? Juu for one, hawa wasee for the last 2 years hakuna kitu wamefanya. Totally they've done nothing. Kitu tu wamefanya tu huko Nairobi ni kupiga mdomo every now and then. Hawa wasee ni mdomo, hawakosi issue. Tumetoka Adani, tumetoka KenGen, sasa tuko deputy president. Kitu ya kwanza ningependa kuambia huyu Ichung'wah huyu, kindly, kindly my friend, concentrate na chenye ilikupeleka bunge. Kwa nini hapa Central na hiyo mlima unasema hiyo kitu ya kwanza ati sijui Kindiki na nini, huyo Kindiki hakuna barabara atatuletea hapa. Mimi nikienda kuchaguana hapa Temple Road nilichagua nikiangalia picha ngapi? Mbili, ya President Ruto na ya Rigathi. So kuniambia tu impeach president na mimi mwenyewe ndo nilimchagua, utaniambia kama wewe mwenyewe ndo ulimchagua. Mimi ni mwananchi nilimchagua. So hii mambo ya mlima sijui kuguza mlima, kindly please concentrate on what brought you to parliament.
Haya, asante Moffat. Tuzungumze nao, tueleze unaitwa nani na maoni yako ni gani kuhusiana na huu mjadala mzima wa kumng'atua mamlakani naibu wa rais.
Naitwa Genesis ama kiongozi wa pikipiki hii Mlima Kenya. Mambo ya kuotoa naibu wa rais kwa kiti, hiyo ni kitu ni kama watu wameenda wamelala, wameota mambo ile ambayo sio sahihi, kwa sababu sisi tulienda tukachagua Ruto na tukachagua Rigathi Gachagua. Sasa huyu mwingine ameenda amekula githeri, tumbo yake imefura, anafikiria mambo ya kutoa deputy president. Nani alipea deputy president kazi? Ni sisi wananchi tulienda tukamchagua wakiwa wawili na tukahakikisha ni Rigathi Gachagua na William Ruto. Lakini hawa wengine ambao wanajitafutia tumbo yao wakiongozwa na Kimani Ichung'wah na hawa wengine wako huko huko bunge, hata choo ya kukojoa hawajajenga. Saa hii tukiwa hapa Mount Kenya, barabara ilisimama hii ya Marwa, ingine ya Mau Mau ilisimama, wanyama ndio wanapitia huko. Hapa Kimathi tulikuwa tumeletewa hospitali ya kansa, hata mawe mbili haijamwagwa hapo. Lakini kazi ya hawa wabunge na hawa viongozi ni mehemehe, kila siku mehemehe. Kazi ile tuliwachagua walisahau. Sisi tunataka kuwaambia wamebakisha miaka 2, mmoja wa siasa. Tutawatoa asubuhi na mapema. Hakuna mtu ataongoza hii Kenya. Hawa watu, hawa wajinga wote wakubwa ambao hawajui mwelekeo wataenda nyumbani.
Haya, asante Genesis. Wewe unasemaje, maoni yako ni gani kuhusu huu mjadala?
Maoni yangu ni kusema kwamba Deputy President vyenye wako na hiyo mjadala, wakati wanaenda kumtigiza ni mlima wanatigiza. Na hii mlima wakati wanapoitigiza, sisi ndiye tulikuwa na ile kura mingi. Na wakati tulikuwa tunaenda kuchaguana, tulichagua watu wawili. Mimi nilikuta picha ya Deputy President and President. So kwa hivyo mimi wakati vote yangu ilipoingia pale, iliingia na Rigathi. So wakati wanatuambia mambo ya Rigathi tunashindwa, wanatueleza nini? Na wajue sisi ndiye tunachaguana, bado tutachaguana. Tutawaonyesha.
Haya, sawa. Imesemekana kwamba naibu wa rais hajafanya kazi yake, hajaunga sera za serikali mkono, ndio maana labda kuna ile mshike mshike kwenye serikali ya Kenya Kwanza.
Hawa wanatakikana walale tena waote hiyo ndoto ya impeachment, kwa maana deputy president amefanya kazi 100%. Saa hii hata ukiangalia kwa barabara hakuna mlevi siku hizi. Sasa wameenda wamepatia wengine pesa waje wapigane na watu wa pombe, ndio pombe irudi. Kwa hivyo hiyo mjadala ya impeachment sio hao mabunge, sio wenye nini nchi. Sisi watu wa Mount Kenya ni sisi tuliowachagua, wapeleke hiyo mjadala na sisi IEBC wahakikishe kuchagua na IEBC, tuwatoe mara moja asubuhi.
Haya, sawa, shukran sana. Of course, Grace, you've just heard some of the sentiments from a section of residents in Nyeri town. Of course, they are outrightly opposed to the any conversation regarding the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua from office. But this is a conversation that we will continue with, and of course, speaking to other residents as well as leaders from this region to get their views and what they exactly think about the whole conversation. Grace.
Well, thank you, Masombo, for, of course, reaching out to some residents of Nyeri in regards to that particular matter. This afternoon, KTN, we're going to be following up the National Assembly plenary session from 2:30 to see whether the censure motion by Danson Mungatana will be tabled in